Asubuhi mtazamaji, kumepambazuka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema hii hapa ya tarehe 5 Agosti 2025. Jamani, msimu wa nane nane ndo huu hapa ambapo tarehe 8 ya mwezi wa 8, ehe, rasmi pale Themi Njiro watu wengi sana watakusanyika jamani, kwenda kujionea maonyesho mbalimbali ambao wafanyabiashara wameweka pale kwa ajili ya kila Mtanzania, kila mwananchi mmoja mmoja kwenda kuona bidhaa mbalimbali ambazo ni nzuri zimeandaliwa kwa ajili yetu. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo, kwa nami Pendo Goto na kusogezea magazeti haya asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Raia Mzalendo, anasema kwamba uchaguzi CCM waacha vilio majimboni, soma katika ukurasa namba 3. Lukuvi aendelea kuwatimulia vumbi wenzake jimbo la Isimani, soma katika ukurasa namba 4. Dogo Janja awabwaga wakongwe aibuka kidedea Ngarenaro, soma katika ukurasa namba 4. Mke wa naibu waziri atekwa na kuteswa, mwenyewe asema wametumwa na mgombea ubunge, soma katika ukurasa namba 5. Mahakama ya kubali mashahidi kesi ya Tundu Lissu wafichwe, soma katika ukurasa namba 5. Katika gazeti hili la Raia Mzalendo ameandika hivyo, lakini pia gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, mizigo mizito kamati kuu, mzigo mzito kamati mkuu, wajumbe wajivua lawama baada ya kumaliza zoezi la kupiga kura kwa watia ubunge pamoja na udiwani. Vijana wengi waongoza kwenye kupigiwa kura, baadhi ya maeneo wavutana mpaka usiku wa manane, soma katika ukurasa namba 3. Dawa vifaa tiba visivyo salama kwa watumiaji kudhibitiwa, soma katika ukurasa namba 3. Pia tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa, Majaliwa hapo amezungumza siku ya jana, lakini soma katika ukurasa namba 3 zaidi upate maelezo ambayo yameandikwa katika taarifa hiyo. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, anasema kwamba wataalamu wa SADC wajadili mikakati ya maendeleo kikanda, soma katika gazeti hili. Rais Samia aendelea kusuka serikali, soma katika gazeti hili pia la Uelekeo. Wasiofahamu watishia uchaguzi hai, soma katika gazeti hili pia. INEC wahariri simamieni uandishi kufanikisha uchaguzi. Mahakama ya ruhusu mashahidi wa kesi wa ushahidi wa siri kesi ya Lissu. Mahakama ya ruhusu mashahidi wa siri kesi ya Lissu. Katika gazeti hili limeandika hivyo. Gazeti la Majira, mtazamaji wa SQF TV, ambaye ameandika kwamba gesi asilia ilivyogeuka injini ya mageuzi ya kijamii kiuchumi, soma katika ukurasa namba 16. INEC yazidi kuwafunda wahariri waandishi wa habari, soma katika ukurasa namba 4. EWURA yahimiza ujenzi vituo vya mafuta vijijini, soma katika ukurasa namba 3. Lakini wahamiaji 68 wafa maji, soma katika ukurasa namba 19 upate taarifa zaidi ni mahali gani wamefia maji hawa wahamiaji. Lakini pia wajumbe CCM wafyeka watiania ubunge nchini ni pamoja na madiwani, vituo vya tawala, gari la mgombea udiwani ladaiwa kuchomwa moto, sura mpya za ng'ara majimboni, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Majira. Lakini pia katika gazeti hili hili hapa pia kuna habari nyingine inasema kwamba rushwa yatajwa tishio nchi za SADC. Rushwa yatajwa tishio nchi za SADC. TANESCO yazindua mfumo wa utoaji wa taarifa za siri, wastaafu washauriwa kujiepusha na matapeli. Katika gazeti hili pia limeandika katika ukurasa namba 4. Gazeti la Mwananchi anasema kwamba Luhaga Mpina safarini ACT kujitosa urais, soma katika ukurasa namba 4. Lakini mashahidi kesi ya Lissu ulinzi mkali, soma katika ukurasa namba 6. Wajumbe hatari aisee, wameandika hivyo kwamba watembeza panga kali kwa watiania za kura za maoni ubunge udiwani CCM. Naibu waziri alalama mkewe kutekwa kuchapwa makofi. Mamluki watikisa gari la mgombea kuchomwa moto, lakini vigogo ni kilio kicheko. Soma katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3, 4 pamoja na ukurasa namba 16 katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti lingine hapa mtazamaji, nikimalizia gazeti asubuhi ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kindumbwe ndumbwe, wajumbe CCM waamua mgombea adai mkewe ametekwa, mwingine gari lake la chomwa moto, kasoma katika ukurasa namba 2. Lakini pia mashahidi kesi ya Lissu sasa kufichwa, soma katika ukurasa namba 3. Majaliwa rushwa ni tishio amani usalama wa SADC, soma katika ukurasa namba 5. Na mtazamaji, sina la ziada katika magazeti asubuhi ya leo. Nikushukuru sana kutazama magazeti haya asubuhi ya leo. Niendelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.